Moja ya sababu ya uadui kati ya rais wa Uganda Yoweri Museveni Kaguta na Kizza Besigye Kifefe, marafiki yao walioshibana, ni kitendo cha Kizza Besigye kumwoa alikuwa mchumba wa Rais Yoweri Museveni ambaye ni Bi Winnie Byanyima. Mimi ni mtauni mtano wa Dalu TV kanda ya Ziwa. Kizza Besigye na Yoweri Museveni walikuwa marafiki walioshibana wakati wa vita vya msituni Uganda kumwondoa Milton Obote miaka ya mwaka 1980, na Kizza Besigye aliyekuwa daktari binafsi wa Museveni. Museveni, Winnie na Besigye walikuwa wapiganaji katika National Resistance Army NRA wakati wa vita vya msituni vya mwaka 1981 hadi mwaka 1986 nchini Uganda. Baada ya NRA kushinda vita hivyo, Winnie Byanyima alihudumu kama balozi wa Uganda nchini Ufaransa kuanzia mwaka 1989 hadi mwaka 1994. Rais Museveni na Winnie Byanyima walikuwa wachumba kati ya mwaka 1981 na mwaka 1986. Bi Winnie alikuwa pamoja na Museveni alipoingia Kampala akiwa mkuu wa jeshi la waasi mwaka 1986. Kipindi hicho Museveni alikuwa ameshaoa Bi Janet Kataha Museveni na Museveni hakuwa tayari kumwacha mkewe, hivyo Bi Winnie Byanyima alifukuzwa na hatimaye aliolewa na Kizza Besigye mwaka 1998 ambapo wakati huo Bi Winnie alikuwa mbunge. Inadaiwa kitendo hicho kilimuuma sana Rais Museveni. Kwanza akaitaifisha ranchi ya baba yake Winnie, Mzee Boniface Byanyima. Matukio hayo yalijenga uadui mkubwa kati ya miamba hiyo ya siasa nchini Uganda. Museveni na Winnie walikuwa wamelelewa pamoja katika kaya ya Mzee Boniface Byanyima wakiwa watoto, huku familia ya Byanyima ikigharamia elimu na mahitaji ya shule ya Museveni. Kanali mstaafu Dr. Kizza Besigye Kifefe aliyezaliwa Aprili 22 mwaka 1956 katika wilaya ya Rukungiri magharibi mwa Uganda, msomi wa chuo kikuu cha Makerere mjini Kampala na alifuzu kama daktari. Alijiunga na chama cha Museveni cha Uganda Patriotic Movement muda mfupi baada ya kuondolewa madarakani kwa Idi Amin mwaka 1978. Mwaka 1982 alijiunga na Museveni msituni na kuwa daktari wake binafsi vitani baada ya kuzuiliwa miezi miwili katika hoteli moja mjini Kampala akituhumiwa kushirikiana na waasi. Baada ya Museveni kuingia uongozini, alimteua Dr. Besigye, wakati huo akiwa na umri wa miaka 29, kuwa waziri wa nchi aliyesimamia masuala ya ndani na masuala ya siasa za taifa. Dr. Besigye alipanda cheo jeshini na kufikia cheo cha kanali akiwa mtoto wa pili katika familia ya watoto sita na baba yao alikuwa polisi. Alistaafu muda mfupi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2001, miezi michache kabla ya kutokeza na kutangaza kwamba angewania urais. Katika uchaguzi huu alipata asilimia 28 ya kura zilizopigwa akilinganishwa na mshindi Museveni aliyepata asilimia 69. Baada ya kushindwa, Besigye aliwasilisha kesi Mahakama Kuu ya kupinga matokeo ya uchaguzi. Alipoteza kwenye kesi hiyo na akakimbilia uhamishoni Afrika Kusini akilalamikia kudhulumiwa kisiasa. Aliporejea mwaka 2005 alisema, "Niliondoka ili kuendelea kuwa hai kisiasa badala ya kuwa kifungoni au kaburini kama nilivyotishiwa." Pia shirika la kimataifa la haki za binadamu la Amnesty International limetoa wito wa kuachiliwa kwa Besigye. Mnamo mwezi Mei 11 mwaka 2016, bwana huyu Besigye alijiapisha kwa siri kuwa rais wa Uganda siku moja kabla sherehe ya kuapishwa rasmi kwa Rais Museveni. Mwamba alikamatwa na jeshi la Uganda wakati wa kujiapisha. Winnie Byanyima amezaliwa Januari 13 mwaka 1959 wilayani Mbarara nchini Uganda. Ni mhandisi wa kwanza wa anga nchini Uganda na alifanya kazi kama mhandisi wa ndege la shirika la ndege la Uganda. Winnie Byanyima kwa sasa ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia ugonjwa wa ukimwi, yani UNAIDS tangu Novemba mwaka 2019. Haya na mengi, usisahau kusubscribe TV ili mwanafamilia wa Dalu TV.